JMCTV Podcast. Real talks, real vibes. Top sound, let's learn. Be informed and entertained. JMCTV, your podcast.
Wozolo, wozolo, wozolo.
Koza huyo.
Yeah! Aha!
Halo.
Ndio.
Halo, halo.
Ehe.
Uko fiti?
Ndio huyu mimi.
Aha.
Day 2.
Mr. John Muema.
Episode 2.
Ndio hiyo ni moto?
Yeah?
Ni moto.
JMCTV podcast inasumbua.
Ni mbaya. Inatesa.
Siku expect. Reception imekuwa nayo man.
Jana. Jana imekuwa mbaya.
Ai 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 ai.
Jana imekuwa mbaya.
Imekuwa mbaya. Si ndio?
Mbaya.
Umeona we are heading somewhere.
Ni mbaya.
Si tunasonga.
Ni mbaya. Mimi ukisikia nikikwambia ni mbaya, ni mbaya.
Man. Comment section. Kwa hiyo yenye tulifanya.
Imekuwa mbaya. Kwa kuna mwingine niliona hapo.
Ehe.
Amesema kitu kingine hapo ya muhimu sana.
Mhm.
Lakini tutaiongelelea bado leo.
Ehe. Ati ya muhimu gani hiyo? Iseme sasa tuko kwa comment section ya episode yenye imeisha.
Acha kwanza tufanye intro.
Fine. Hawatujui, si ndio?
Hawatujui.
Kama kawaida, kama dawa, John Muema comedian ndio huyu mimi hapa. In case you are wondering huyu kijana anafanyaga kazi gani, mimi ni videographer, mimi ni photographer, kila kitu si ndio?
Kila kitu ikikuja tunachapa.
Kabisa. And bado mimi ni chauferi, huwa nawasafirisha eh. Boda, chauferi, mimi ni pilot.
Chaifori ni nini? Hiyo ni? Hiyo ni. Oh, pilot.
Yes, ukitaka kamzingo hata kama uko wapi, mi nitakufikishia. Mi huwa nawabeba kama uko maria ya Nakuru, we nishtue nikupeleke town, we nishtue nikupigishe maraundi. Uweke tu mafuta, si ndio?
Stage gani uko wapi?
Kabisa, mimi nabebeanga madaraka inaitwa Ebeneza, yaani Home Center. Sawa.
Oh.
Stage iko hapo, si ndio? Alafu kila kitu mi hufanya bado live streaming. Very soon tutakuwa tuna stream live. Wacha tugather audience wenye tuko na wao saa hii. Asanteni sana kwa kuchagua JMCTV na kutaka kutuwatch.
Tell a friend to tell a friend.
Podcast Mwichiche.
Wanasemaga Tell a friend to tell a friend.
Tell a friend to tell a friend. Si ndio? Yes, najua majina yangu ni mingi sana na vitu mimi hufanya, mi nafanya vitu mob sana kabisa.
Wewe nayo ni mingi. Kama
So editing nini. So tumesema media niko ndani na wasafirisha, hiyo ni sawa. Haya, cooking tunafanyanga outside catering.
wewe ni chef.
Yes, leo nimeshinda kupika boga.
Boss, wewe ni chef.
Boka nimeipiga.
Ile ukweli ile mbaya.
Walai, tunatoka hivi tunapikianga umati. Mko wangapi?
Wala so mimi nikikuwa na mamkuli zangu nitake ku chef nani?
Wewe yes. Yeah, wewe ukitoka utatuambia tu. Mimi nafanyanga na kuna one of my directors anaitwa, huyo ni ndio tuseme ni kama ndio producer.
In charge.
Huyo mtu ananipeleka mbio, anaitwa Jonte Justice. Huyo ndio chef.
Oh.
So nafanyanga na yeye. So tunaenda tunapikia watu. Tunafanya mambo 1 2 3, si ndio?
Na iko poa.
So ni mboka.
Iko best manze.
Tusikae idle, si ndio? So mwanarika ni kujituma, ambassador wa kujituma. Na juu ya leo ni mwecheche. Mimi sitawaharibu na maneno mengi, waambie.
Kwa majina ni Simon Maskoti.
Mhm.
Mimi nayo nawapea burudani ile kuruka mbaya sana.
Mhm.
Ukitaka ukikuwa na event narudia tena. Rurashio kila mahali, yani event tu yoyote ya watoto, birthday, nini, kila anywhere.
Mhm. Yes. Aha. Yes.
Ukinitaka Sudan, ukinitaka Uganda, mafans wangu wa pale hivyo wa Saudi Arabia, mkinitaka nakuja.
Mhm. Yes. Aha. Yes.
Mna book your flight na kamu, nawapea burudani, narudi mtaa.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Ndio hiyo. Simon Maskoti, Simon Maskoti, acha kwanza nijiintroduce.
Kuna mtu akaniuliza. Ehe. Ehe.
Nakuru Mascot pale hivyo TikTok, kila mahali. IG Simon Maskoti, namba iko kwa bio.
Si ndio?
One call.
Kabisa.
Tunakupea burudani. Mbaya, ile ingine mbaya.
Hiyo ni ingine mwechichi na mbaya kabisa.
Mbaya, mbaya.
Sawa, najua umeweka social media handles. Si hata mimi nipeane zangu.
Peana.
Yes, kama kawaida John Muema comedian pale TikTok, kuna hii ingine JMCTV unatupata sisi wote, sio? Kabisa. YouTube kuna Twins Podcast and John Muema comedian. Kabisa. So mkitupata mkiwa pale nje, Mkae, murelax, muenjoy juu kila kitu iko hapa.
Manze una subscribe tu. Unafinya tu hiyo button. Haikucost kitu yoyote, unafinya tu hapo, una comment, una like.
Huwa imagine, huwa ite ni free.
Unabarikiwa. By the way, unabarikiwa manze. Bro to bro. Haikucost kitu yoyote.
Ni kufinya tu, bora uko na data, si ndio?
Unafinya tu. Mbona uko na wivu?
Maze, si ndio?
Mbona uko na wivu? Finya hiyo kitu.
Kabisa. Haya, comment section ya last time, hapo ndo tulikuwa.
Alafu mambo ilikuwa.
Juu hiyo ilinishika kabisa.
Aha.
Yeah, kuna mwenye alisema, unajua tulikuwa tunanguzia baadhi ya vitu zenye tutakuwa tukiongelelea. Mtu akaniambia aje, hamwezi ongelelea mapenzi.
Mm. Mm.
Mapenzi ni ya watu wangapi?
Watu wawili.
Wawili. Wachana na hawa watu wa sim tu hawa.
Of which
Ati boy na boy.
hiyo sasa ni gani hiyo?
Hiyo iwezi.
Hiyo ni gani?
Mimi niko against hiyo iwezi.
Hiyo haiwezi.
Mapenzi ni ya boy, girl. Watu wamekomaa over 18.
Sio over 18, hata 15.
Sawa? Hapana, defilement.
Inakaa.
Unataka kushikwa wewe? Unataka ushikwe, si ndio?
Lakini by the way, over 18.
Over 18 kabisa. Wewe unataka kushikwa?
Hapana.
Kuna Avante aliniambia, shout out to Avante Njoroge.
Mm.
Aliniambia aje?
Mm. Afande.
Yes.
Afande mwenyewe alisema aje?
Afande. Kwanza ni inspector by the way.
Aha.
Tulikuwa na Saturday.
Aliwatch episode ya jana?
Yeah, aliwatch, nilimwambia kuna vitu naongelea, lakini sasa before tuanze tulikuwa tumemeet na yeye.
Eh. Eh. Mhm.
Akaniambia sasa unaweza pea msichana ball.
Mhm.
Tuseme tu ako 18, si ndio?
Mhm. Eh.
Na ikuwe wazazi wake hawako satisfied, bado hajamaliza shule.
Eh. Mhm. Mhm.
So sasa hii ukisha wewe si unampenda, ushampea ball, alafu unaona wacha ni come through kama boy child.
Eh. Mm. Eh.
Bro, unaenda unamwambia acha nikuregisterie SHA. Badala muweke jina yake na ni wewe unalipa, wewe unajiweka na unamweka kama beneficiary.
Mm. Of which ikubariki.
Hapo polisi akikuja anakukujia direct.
Mm.
Come tuende.
Na itakuwa.
Na unajuangaje?
Unashangaa rada. Mm.
Defilement ni ya serikali, si ati ya mzazi ati tutasolve kinyumbani.
Eh.
Pale una kesi na serikali bro.
Manze ni mbaya.
Si ndio?
Ni mbaya.
So mapenzi ni ya over 18.
Ya over 18.
Mwenye ako na ID anaweza jichagulia mabaya na mazuri.
Na si 18 tu. Kuwa tu pia akili yako kuna venye ina function.
Aha.
Mm.
So, aha, mtazamaji usijaribu kujaribu kuinterpret vibaya. Tunakuwa na kajuice. Juu ya success ya jana tunakuanga na kajuice. Sasa jana tulikuwa tunaanza ndio tuone kama we are heading somewhere.
Eh. Mm.
Si hata nyinyi mnaona tuna head somewhere kabisa.
Eh. Eh.
Kuna mtu alisema kama tunaongelelea mapenzi
Lazima pakuwe na dem.
kukuwe na demu, advent girl child, si ndio?
Eh. Ndio hiyo.
Tusijaribu kusema oh fear women. Lazima naye aingie aseme why we should not fear them, na aseme si wao like wako different.
Aseme eh. Eh. Wanakuwa eh.
Wasichana ni different. Kuna wenye tutaogopa wakukupiga character development, kuna wengine so
Lakini wasichana ni funny. Wanapenda tu kujidefend tu na lakini sawa tu.
si lazima. Lakini mjue kila mahali boy child huwa anaumia.
Mbaya. Okay.
Boy child huwa anaumia. Wallahi, in this society of ours, hey, boy child huwa anaumia.
Mm.
Juu hata
Pia madem. Pia madem.
saa hii bro, demu akukosee, si ndio?
Boss. Eh.
Demu akukosee na utokee useme huu demu amenikosea, hatuta come through.
Eh.
Lakini wacha demu aseme ati kulienda kukawa, oya bro, unakujiwa hata na wanaume wenzako.
Eh. Haya, kuna ndaga hivi.
Yes.
Unajua pia madem huwa wanapitia challenges zingine zenye zinakuwa tu chini ya maji.
Naelewa. Yes.
Maybe huwezi elewa.
Yeah.
Maybe kuna venye hamwezi ona. Unacheki? Unapata kuna venye tuseme for example, dem ameenda kuomba job mahali fulani.
Yes.
Utapata mi by then nimekuwa na cases kadhaa. Dem beshte yangu anakuja ananiambia, "Hey, nishaienda mahali kuomba kazi, kuomba job." Unapata manager mwenyewe anasema aje, lazima tufanye hivi na ndo hii na hivi na hivi
Si tufanye uniangushie mzigo upate job.
upate job.
Eh.
Of which sasa mimi naona wanafanyaga mbaya sana.
Maze.
Juu Mbona unajua hiyo ni kaa unyama manze. Hiyo ni kaa unyama.
Ati ni sawa. Anyway.
Okay, of which ni sawa tunaelewa lakini
Yeah, so iko tu sawa. Comment section part number 2. Okay, tutaleta dem akuja defend boy girl child.
Na kama kuna dem anataka hapo, anataka kukuja.
Sawa. Museme, walishaniambia wanataka kukamu wewe.
Anataka kukuja. Washasema.
Washasema.
Hawana jokes.
Ai, unasema nini wewe? Hii nini ilienda?
Walai.
Hii DM yangu ikajaa. Ati tukuje tupige. Kumbe ni kitu kubwa.
By the way ilikuwa mbaya.
Thank you mazee guys. Na number 2, mwenye alisema ati Man U hatuna pesa, tuna beti na punch.
Ah, nani huyo?
Ay, ay, ay. Comment section.
Nani? Nani? Wewe mwenye alisema hivyo?
Ati mtu mwenye hapana.
Ah, sikiza, mwenye alisema hivyo achukue namba yangu hapo hivyo, ani DM nimtumie ya macho.
Unaona sasa vitu mnafanya,
Ya macho. Nakutumia ya macho mwenye alisema hivyo. Namtumia walai, namtumia ya macho.
na ndio mjue watu wote wana support Arsenal wanakuanga confused.
Ah ah. Mwenye alisema hivyo namtumia ya macho.
Ngoja kidogo.
Ukweli, aliongea ukweli.
Relax.
Eh.
Wacha tu niongee kidogo, tusipige makelele.
Eh.
Ndio watu wajue tu vizuri. Watu wote usupport Arsenal. Arsenal.
Nataka kusema aje?
Wanakuanga ever confused. Tulianza na mlipigwa, mkasupport Chelsea ikapigwa. Now today ndio mjue mnakuanga confused. Hii ni jezi gani? Hii ni ya?
Achana jezi. Achana jezi.
Hii ni gani? Sema wasikie.
Achana jezi.
Sema wasikie.
Sasa hii nimevaa juu ya jana. Jana tulikuwa na game. Si tulikuwa na sasa jana tulikuwa na game.
Jana. Hapana.
Jana timu gani ilikuwa inacheza?
Okay, jana kulienda na nini?
Jana Aston Villa walikuwa wanacheza na Leeds. Ama nimekosea?
Arsenal inatokea wapi hapo?
Lakini sasa mimi jana mimi nilikuwa nyuma ya Aston Villa. Sasa ndio maana nikaamua nivae jezi, nibuy jezi. Hii by then nilibuy jana. Juu Aston Villa.
Confused element.
Hakuna.
Unakuja na ya Arsenal, unakuja na ya Aston Villa, kesho utavaa Chelsea.
Juu hapana. Boss.
Huyu ni confused element.
Siwezi vaa jezi. Watu wa nduthi.
Wallahi, huyu ni hapana.
Unajua timu ya, unajua Chelsea ni watu.
Usijaribu kuweka.
Sikiza.
Usijaribu kuweka watu wa nduthi.
Usikize. Imaanishi juu wewe.
Usiweke, usiweke.
Juu wewe ati wewe ni wa nduthi, si ati wewe ni wa Chelsea, wewe ni wa Man U. Unafaa by the way, juu wewe unajua wewe ni pilot.
Na niko na msimamo.
Ah, sikiza.
Wewe msimamo una.
Sikiza boss. Ah, sikiza, sikiza boss. Sikiza. Si wewe ni wa Man U. Eh? Si ndio? Na wewe ni wa Man U, si ndio? Na wewe ni pilot bado.
Si ndio?
Nilikuwa nataka kusema aje?
Nabebea, nabebea. Thank you. Na tukiwa kwa hiyo harakati ya confused element, wacha tuwaletee nini.
Huyu jamaa amenihanya mbaya.
Watu wataanza kusema aje ati tunakuja tu kupiga makelele.
Eh.
Lazima nikuingililie. Juu mimi hata umenishangaza.
Ah, na nini?
Lakini juu umenishangaza, wacha tutoke hapo. Hiyo nyingine ni ya kesho. Wacha juu hatujui kesho utakuja na jezi gani ya Chelsea.
Achana na hii jezi. Jana nishaji explain.
Wallahi kesho huyu atakuja na jezi nyingine kesho, by the way.
Nishaji explain nika nini? Ama nikuje na ya Man City.
Sasa ukikuja tena sikia confused element. Sasa today, leo tulikuwa na mada ingine noma sana.
Nikuje na Man City. Gani hiyo?
Yes.
Gani?
Kuna kitu yenye saa hii inatendeka hata mtu anaweza jiuliza maswali, si ndio?
Eh.
Ukiangalia generation yenye tuko saa hii na wave yenye tuko in, vijana wengi, yaani boy child, hawaoi.
Acha kusema hawaoi, hamuoi, hata wewe huoi. Wewe umeoa?
Ai. Hawaoi.
Wewe umeoa?
Hapana. Guy! Wozolo, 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 wozolo. Wacha nimeze.
Ah, unajua acha nikwambie.
Wacha nimeze kidogo.
Unajua unafaa unasema aje? Unasema aje? Mbona hatuoi? Unaanza na wewe. Mimi sijaoa juu ya hii na hii na hii. Si ati kusema ati watu hawaoi. Au hujui kenye mtu anasema mimi sioi. Aha, sawa, tupe story. Tupe story, uko na chai.
Thank you.
Uko na
Vijana wengi hawaoi, si ndio?
Aha.
Like unapata miaka imesonga. Hii mbona naongea hivi, naona swali umeniuliza kama nimeoa, naona ni kama najiongea. Lakini kila mtu ako na reasons zake. Kila mtu ako na reasons zake. And points zote zinatolewa hapa.
Na pia hapo kwa comments mnatuambia.
Inategemea kama comment section unajua points zako, we simama na boy child utuambie hii na hii na hii ni juu ya hii na hii, si ndio?
Eh. Wewe jamaa, wewe tuambie pia wewe.
Kitu ya kwanza, by the way, swali ni je, kwa nini Hawaoi. Kwa nini hamuoi?
Hatuoi. Juu hata mimi sijaoa.
Wasichana wako huku nje.
Ni wengi kwanza, unajua ushai notice wasichana ni wengi hata kutushinda.
Yes.
Girl child ni wengi sana. Hata sasa tunafaa tuseme aje? Tuwe wasichana wawili wawili na hatuwezi wamaliza. Wasichana ni wengi kutushinda.
Ni ukweli tutasema, lakini hatuoi saa hii. Si ndio?
Sasa ni mbaya.
Now we want to know why. Tuta discuss some of the points. Tukishamaliza comment section mnafaa mtuambie girl child shida iko wapi?
Mtuambie.
Hii kitu ni yetu sisi wote.
Maboys kwanza jionge hapo hivyo kwa comments.
JMC TV, it's your podcast, si ndio? Maboys mjionge, girl child wajionge na kila kitu isonge.
Isonge.
Point number 1. Mbona vijana hawaoi?
Niulize aje, mbona hujaoa?
Mimi.
Na mimi.
Oh, mbona wewe hujaoa?
Mimi sijaoa juu ya okay, si uko ready.
Yes.
By the way, unajua nishai ati?
You are not ready. You are not ready.
Unajua nishaipatana, unaona mademu wote napatana nao. Watakaga tu, unapata demu anataka move in, mkanishe, mwanze kukanisha, mwanze life. Like unapata aje huyu yuko ready kiakili bado. Yuko ready ati umeamuka, umekaa hivi, ati unaamuka, leo unaona huyo dem unapatana na yeye kesho, kesho kutwa. Heri ile ya anakaa kwao, unakaa kwako. Ama anakaa kwake. Of which ni very risky. Ama
Riski kiaje sasa?
ni very risky mbaya sana. Unapata huo dem, unaweza pata huo dem anaweza kuwa na some issues. Huo dem amekuwa na some issue, wewe amekuja, si amekuja tuseme for example amekuja sleepover, ameenda.
Yeah.
Amekuja leo ameenda, hivyo hivyo. Alafu upate huo dem anakuwa na some issue. Alafu hapo hivyo in between unaweza pata huo dem kuna venye pia kuna ninja mahali ina, unajua hii mahali ukiwa tu na dem tu, sio tu unamuona. Anaonekana tu na huko hivi nje na maninja tu hivi. Ameenda amepata boys fulani hapo hivyo. Amerusha mistari zake mbili, ashatekwa.
Before ungudue ushagongewa. Sasa umeacha.
Ushagongewa.
Umeachana na yeye.
Hata hujaachana na yeye. Madem ni wajanja. Hata achana na yeye.
Wewe ukijua umegongewa, utaacha.
Hautajua dem. Ni ngumu sana kujua.
Siku hizi wana cheat kucheat.
Hey, guy. Do you know dem anaweza toka sahi kucheat? Lakini wanasema tuache kuongea mambo ya wasichana.
Tupe hiyo point ya mwisho ya malizia hiyo point.
Acha niwapee hii. Do you know dem anaweza toka sahi kucheat?
Tuende point nyingine.
Hata bibi yako. By the way, ndo hata saa zingine nakaa hivi naona siwezi oa. Like anaweza toka tu yuko hivyo kucheat na akuje na utajua. Dem hata unaweza mshika hivi. Hivi, umemshika tu hivi. Ana cheat na alie. Hadi wewe uone haja cheat. Na wewe umejiona na macho yako.
Fine. Mbona nataka kukua emotional? Okay. Kitu yenye iko hapa ni aje, wewe ni kucheat ndio una delay.
Okay, mimi ni trauma. Alafu mabeshte zangu wengi ni madem. So nimekuwa nikiona vitu zenye wamekuwa wakifanya hadi unaona aje, huyu dem ako na chali yake na anamfanyia hivi. Sasa unataka kusema mi dem mwenye nakuwa na yeye pia kwani yeye ni malaika? Na madem wote wako the same.
Yeah.
Dem kucheat hautajua.
Wenyewe huwezi jua. Sasa
Hautajua. Na hapo dem, huyo dem yako mrembo before muone ujue ameona na watu wengi.
Fine.
Na the
Sasa tuko hapa, wachana na kucheat na nini? Tuko hapa vijana hawaoi. Reason yenye hawaoi. Wewe ushasema kitu ya kwanza, wewe demu yako ana cheat nini, wewe una delay, unaanza hujaweka mind pamoja. Si ndio?
Si yuko, yani namaanisha si yuko ready kudeal na some. Okay, reason number 2 by the way. Hii topic inakaa mrefu. Like nimekaa na wasee wengi sana wenye wako na mabibi. Unapata msee jamaa tu amekaa tu hivi ako na stress. Unastukia tu mtu amekwambia aje, by the way mimi naoa bibi wa pili. Unasikia tena mzee mwingine amekwambia, mimi ningekuwa kijana singeoa. Singeoa. Juu mbona unajiuliza aje, mbona huyo mzee na ni mzee, eh? Na nasema aje kama ningekuwa kijana singeoa.
Singeoa.
Mbona anajiambia hivyo?
Anajuta kuingia kwenye ndoa.
Mbona anajiambia?
Kwa akina ndoa manze.
Mbona nasema kama ningekuwa kijana singeoa?
Ni mwecheche.
We.
Si ndio?
Yaani msichana, acha nikwambie, kuoa lazima ujisacrifice, kuona vumbi.
Ni noma. Bana.
Yaani kupanda shuka. Ni kama tu venye
Uliwahi oa?
Ah, mi si
Uliwahi?
Hey boss, umeenda wapi?
Uliwahi oa?
Sijaioa lakini nishaikaa na msichana wenyewe wiki moja.
Wiki?
Wiki moja lakini sikiza,
Wiki na unajaribu kutransdevice hapa kukaa na mtu. Hiyo nayo siwezi kubali. Hiyo siwezi kubali.
Wiki moja nishaikaa wiki
Siwezi kubali. Wiki, wiki. Hata mapenzi ni ile moto moto, unakaa na huyu, huwezi kaa mbali na yeye, ukirudi unarudi na lollipop.
Hebu imagine mi na support aje?
Wiki. Ai, wewe utupatie advice wewe.
Na support aje? Ina depend ni nani? Ina depend ni nani? Mwenye kama kichwa yako na yake zinagongana, mnaelewana nini nini 1 2 iko sawa.
Sawa, hiyo ni maoni yako. Mimi hiyo sikubaliani nayo. Hiyo ni maoni yako.
Wewe yako ni gani?
Point yenye iko hapa ni aje? Ukifanya research, ni vitu mingi huwa zinachangia kutooa. Si ndio?
Kama
Kitu ya kwanza, maisha.
Yeah, by the way,
Maisha. Unaona maisha vile iko. Bro, mtu ametandikwa na maisha hadi yeye mwenyewe ana lose hope.
Manzi.
We mwenyewe una lose hope. Ukiwa una msichana wa mtu mahali, si ndio?
Na uko peke yako, na uko peke na uko peke yako.
Una msichana wa mtu mahali ati oh, nimetachukua huyu tunakutananga na Karo. No, no, no. Wewe mwenyewe unakosa do. Mabeshte wanakutupa.
Manzi.
Man, hadi wewe mwenyewe unaona kama sina purpose yoyote ya kuishi, nataka kukufa. Ndio utaoa.
Lakini hufai kufika hapo. Hufai.
Okay, hufai kufika hapo, lakini wengi wanafika hapo hadi we unajua on a daily basis kuna jamaa anaamkanga ndio ako na hope, lakini kichwa vitu zimejaa.
Manzi. Kwanza saa hii.
Ako na hope ndio inaweza funguka anytime, but vitu ziko kwa kichwa.
Ni mbaya.
Anaona ana walk tu,
Yaani unadhania mtu ako sawa.
chenye kinatendeka kitendeke.
Like unaweza dhania mtu ako sawa akitembea hivi, lakini huyu mwenye anatembea hivi ni a dead body.
Yes. Ukiwahi ona mtu amevaa nguo na anatembea na ni kijana.
Man. Okay. Iko hivi.
Man,
Usitamani maisha ya msee.
walai.
Usiangalia mtu hivi, atutamani, ati niangalie tu hivi John Muema. John Muema sijui anakaa fiti.
Yeah.
Usitamani ama usiiona mtu sijui anakaa fiti, ana ukuje tu kwa msee nikuje ati sijui ni una boss.
Brother.
Mtu anakaa tu, unakaa tu fiti hivi, uko na do, lakini okay, mimi naweza ambia watu kitu cha muhimu tu ni peace of mind.
Aha. Peace of mind. So vijana mazee wanateseka hapa nje.
By the way, kama sasa nimetoka kupatana na jamaa fulani hapo hivyo.
So unapata, yes.
Jamaa amechizi, juu ya depression. Na mimi kwanza hakuna kitu inanibo.
Na si ati ako heartbroken?
Kuna
No.
Yaani depression tu.
Ako heartbroken juu ya life, not relationship, life.
Manze.
So hebu nipatie reason ya huyu mtu kuoa kama yeye mwenyewe kupata chakula anakaa hivi anasema mbona niishi? Like mbona niishi? Huyo mtu kuoa itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu sana. Na hata hezi.
Juu hiyo point tukiishikanisha na hii ingine ya job, majob sahii hakuna.
Sasa hakuna.
Hata kazi mtaani walai.
Lakini hapo hivyo kwa job, mimi naweza ambia wasee mjitume huko nje. Like try a way yenye unaweza jicreatea job yako wewe mwenyewe. Usitegemee kuandikwa. Unaona kuandikwa?
I understand.
Si wewe mwenyewe umejiandika. Like achana na mambo na kuandikwa.
Aye.
Unaona kuandikwa? Like unaona kila mtu anakuwa na dream.
Yeah.
Dream yake venye anataka kukaa. Na hiyo dream yako venye unataka kukaa, huwezi fika hapo hivyo kwenye unatakaga na job ya kuandikwa.
Yeah.
Job ya kuandikwa unaandikwa, huo msee anakulipa pesa yenyewe, yani utatumia tu iishe. Ndo urudi hapo.
Sawa sawa, zinakuanga zimekusanywa hivi, unazipewa ziishe, upewe tena.
Alafu ndo urudi hapo.
Okay, utarudi juu uko hapo. Una maintain, ye anakupatia ziishe, and akili yako inakuanga ni aje, wacha nitumie juu end month bado ziko.
Ziko.
Una get? Lakini kitu ya kujifanyia ni wewe unajuanga hapa yenyewe nimeteleza, kesho nafanya hii. Unaona? Ni wewe unajua kama ni biashara nafunga saa ngapi, leo niko off, kesho si uko off, nahitaji time, nahitaji kufua, fine.
Manze.
Lakini pale pia kuajiriwa.
Na pia unapatana na wasee, pia unapatana na wasee wenyewe wako na ujanja ujanja huku nje.
Yes. Bas.
Like unapatana na msee ako na ujanja yake, anakwambia aje tunaweza fanya hivi, tupate hivi.
Yeah.
Na wewe unakaa hapo na idea yako, unaweza fanya hivi, tufanye hivi.
Fine.
Venye tu unakaa, like unajua watu ndo do, watu ndo pesa.
Yes. Kabisa. Yeah. Hatusemi employment ni mbaya, si mbaya, cause kuna jamaa ako pale aki-aim kuanzisha biashara yake, ako pale kupata capital, starting capital.
Si mbaya. Si mbaya.
Kuna mwingine ako pale juu ya wazae home nini na nini na nini, anaogopa kuanza kitu kule kulegee kidogo before hii ipick. So yes,
Okay, hata point yetu ni ati tusiseme vijana wasiseme huku hivi nje ati hakuna job. Ati umekaa tu hapo hivyo ukiogojea, ati ukiogojea aje ati sijui ma opportunities zitoke huku ati ndio uchorwe job.
yeah, amka utafute. Yes. Man.
Kama kuna idea yako, chukua nini, chukua ndoo, uza mananasi, uza maembe, uza ndizi, kila kitu we uza.
Bas, mandizi bana jo, kukiwa na jua si utoke na passion ujiuzie juice 10 10, si ndio?
By the way, nishai kwanza
By the way, aka katambla inakuwa 10 aka, okay, inakuwa 50 bob, inakuanga 50 bob.
awe tena hapana we. Ati 10.
Nini passion unaweza pewa 10.
Unataka kuangusha biashara za watu boss.
Hapana, hii inakuwa 50 bob.
Oh, ukiuza hii kitu 10, ukiuza hizi vitu 10.
Hapana, wewe sasa wewe umeenda kwa 10 na mimi nasema hiyo ilikuwa ni slip of the tongue.
Oh, sawa.
So hii inakuanga 50 bob. Ukiuza utu 10 uko na panji yako.
Hiyo ni 5 so.
Haya, stock tuseme nilikuwa nauza by the way hizi passion juice.
Sasa ushauza juice? Hata mimi nishai pia.
Eh, nilikuwa nauza juice. Naenda like ni ujanja tu, like hii ni for free. Si ndio? Mimi nilikuwa naenda nanunua passion. Si ndio? Niko na blender. Na blend, nikisha blend, naongeza sukari, naongeza maji kidogo. Like maji kidogo na sukari isikose ile taste yake, si ndio? So ukishatoka pale nje tuseme umetumia 300. Hii nini inakupatia kitu 6 so.
Faida.
6 so.
Huyu hujachorwa na mtu mahali.
Alafu ukishanunua hizi unaenda
Ulikuwa unazirudisha? Ulikuwa unazunguka ama ulikuwa na?
mimi hata nilizurudisha once.
Oh.
Lakini nilikuwa naenda church. Opportunity kama unaenda kanisa, enda na kibuyu. Si ndio? Wakitokea church, bro, nini hii ni chwani.
Unaona.
Unarekea watu wangapi? Una mabete hiyo church?
Acha hata na mabeshte. Watu wachache wako very very kind. Watabai, watanunua.
Si ndio? Unawaambia mazee mimi nauza hii. Si ndio?
Biashara, kuwa na, alafu kuwa na akili, alafu nime notice kwa hii life, nataka mtu anafikiria mbio.
Yeah.
Usikuwe tu hapo hivyo, like fikiria, fikiria yani haraka. Acha kukua nini?
Yeah.
Ukuwe sharp. Nasikia ma sharp boy. Fikiria haraka.
Haya, kwa hiyo story, muingie inbox mwenye anataka ideas za business, mimi nitawapatia kadhaa. Kuna zenye nimejaribu kufanya na zimekuwa successful.
Hata mimi.
Mi kuacha ni juu unaenda kwa place ingine.
Ingia.
Mi nimejaribu vitu mob sana.
Hata mimi.
Nimeuza mahindi ya kuchemsha and hiyo ni story for another day. Tulikuwa hapo kwa vijana kuoa, kwa kutooa juu ya kukosa kazi, juu ya maisha kuwagonga, like maisha ya kifamilia nini, background yako vile iko, kuna wenye hawaoi, si ndio? And then kuna hii yangu sasa, hii lazima niiseme. Bro, sasa nataka uniambie. Wakati saa hii wenye tuko na kitambo, ni wakati mgani better? Saa hii na kitambo.
Sahi na kitambo.
Yes.
Kwani mimi ni wa kitambo?
Okay, ukisikia story. Lakini wewe unaweza kuwa confused element, wewe ni maumau wa kitambo maybe.
Boss, unajua umesema hivyo nikakumbuka aje. Leo kuna majamaa nimeshinda nao, tukashinda tukijoke.
Oh.
Ati mimi ni wa kitambo. Alafu tena umerudi hapa hivi ukasema, najua hata akiona hiyo kitu bado watainiingililia.
Si unaona? Hata unaona watu confused ni wa kitambo.
We. Azi.
Sisi tuna focus na kitu moja.
Haya. Haya.
Wewe uko Arsenal, uko Chelsea, uko Aston Villa.
Acha na team. Acha na team.
Sawa, poa.
Acha na team.
Haya, saa hii ukilinganisha enzi za kina mama zetu na enzi saa hii zenye tuko wa hii generation ya majenzi. Maze, mi chenye naona ni aje. Discipline imepungua. Kitambo, mzae bana kuenda kukutana na madhi ilikuwa ni kamujivicho Na hako kamjificho mtakutana muongee, nothing will happen till marriage.
Ai, nataka kusema kitambo wako wanapigana shughuli
Una get? Z. Okay, hata kama unapigana.
ndani ya mafefe.
Okay, kuna vile walikuwa wanafanya ndio, lakini si kama saa hii.
Eh.
Saa hii tuna overdo. Saa hii tuna overdo.
Sasa hii by the way hata hakuna nini.
Juu
Unapata tu ati demu yako anahagiwa anachukuliwa juu.
si ndio?
Kwanza kuna hug ingine hapo hivyo.
Tunagongeana mabeshte,
Kuna hug ingine hapo hivyo demu yako tu akihagiwa tu hivi unajua hii imeenda.
hiyo inaenda.
Hiyo imeenda sasa.
Lakini zingine haikuangi imeenda. Ni urafiki. Sasa tuko hapa aje?
Hakuna. Kuna vile utaniambia Muema tirume ati sijui umepatana na demu yangu umemhug umemuinua juu sijui kuna kwa we.
Yes. Haya sawa, hatuyuko huko. Kuna siku ingine tutaongea hiyo tukiwa wengi. So point yangu ni saa hii sioni reason, any reason ya kuoa cause I'm getting everything I need.
Yeah. Ah.
Yes. Wacha ni kubreak it down. Jamaa ndio ukae hivyo lazima ukuwe msafi. Si ndio? Kama wewe huwezi fua na uko na kadem pale nje, uko na tuseme karo wako, anaweza kamu afue. Si ni girlfriend?
Karo. Eh.
Anaweza kamu afue, si ndio? Haya, akaekae hivyo. Haya, kuna Monica. Monica kamu aoshe nyumba nini cleaning hapa na pale. Alafu anaacha amekuangushia mzigo. Nipe sasa reason as to why nitaoa sasa. Kama naweza fanyiwa hivyo mimi. Yes.
Wewe kitu nimekuja so wewe kwa akili yako kuoa ni mambo na kupiga shughuli.
Ehe. Yeah, ni costly. Hapana.
Eh.
Kuna kufua hapa, kuna service yenye lazima niangushiwe kasusu.
Eh. Eh.
Alafu kuna kuosha vyombo ka cleaning pale pale.
So reason yako ya kuoa ni hizo.
Hapana.
Eh.
Kwa ndoa ni nini mingi inafanyikaga?
Okay, acha nikwambie.
Kasusu si iko pale.
Iko sawa?
Wewe kama mwanaume wa nyumba unafaa kujifulia.
Wadhania niulize aje? Wewe nikuulize aje? Wadhania ukioa utakuwa unapiga mechi kila siku?
Nilisikia kwanza hapo ndio unaomba sana.
Ah, hiyo na siwezi omba na nimeoa.
Hey, wapi?
Siwezi.
Brother.
Naomba aje na nimeoa?
Unatoka asubuhi mnacheka, jioni ukirudi amenuna na ujue alikasirishwa na nani?
Eh. Ananuna nini? Unacheki like most of the vitu kama hizo zina happen kama dem anashinda tu kwa idle.
Mm? Mm.
Anapatana ati ameshinda kwa ploti, amekaa tu, amepatana na mama wenzake, sijui mama mwingine amemwambia sijui mimi nafanyiwa, yeye hafanyiwi.
Mhm. Mm.
So udem kuna venye ataona aje?
Mm.
Ataona wewe jamaa kama jamaa wake, kuna vitu zenye hufanyi zenye rafiki yake anafanyiwa.
Mm.
Sasa yeye anataka kukuweka kwa kiatu ya huyu msee, of which mademu anakosea sana.
Mm. Huwezi ni compare.
Sasa hiyo inakuwa kucompare.
Hiyo na compare hiyo iwezi. So kitu yenye iko hapa ni aje? Kitu ya kwanza, mimi nikishafanyiwa hivyo, I'm living like a king bro. Nimeoshewa nguo.
Eh.
Clad ya hapa natokea hivi nimepiga luku ingine safi imeoshwa na karo, sawa eh?
Mbaya. Eh.
Mimi mwenyewe kutu hainipati juu mwende nikimwambia come over, anakam hadi sleep over. Haki ya nani? Makofi kwangu. Si ndio?
Ehe.
Fine.
Eh.
Kitu kama hiyo costly.
Eh.
Bro, hakuna ati oh, jioni tunakula ugali.
Eh. Oh, nimekupata.
Zii! Hakuna kitu kama hiyo.
Nakupata, nakupata, nakupata.
Hata kama ni kukula ugali, anakuja leo, kesho aende bro.
Aende.
Go ka shopping kako kamwezi katapungua na siku hii.
Siku moja.
So unasukuma unasukuma unacheza na rada eh? Si ndio? We nipatie sasa reason as to why I'm not enjoying life getting what married men are getting.
So, uenjoy. Ah, sikiza.
Niki mani.
Uenjoy juu unaona pia hiyo kuna huyu Karo umesema amekuja.
Eh.
Si ndio?
Yes. Aha.
Amekupea, ameosha vyombo, ameenda.
Aha.
Mwende amekuja, amekuangushia hiyo kenya mzigo.
Yes.
Si ndio?
Ehe.
Sasa acha nikwambie kuna hii time, kuna hiyo time utaipata. Unajua ukiwa na dem, acha nikwambie, acha sasa ni explain.
Gani?
Na pia mafans hapo kwa munisupport.
Explain. Na usi explain sana.
Ah, sikiza.
Point kidogo.
Ah, sijakata.
Ushapata point zangu wewe.
Haya, nishapata.
Aha.
Nataka kukuexplainia sasa.
Aha.
Kuna venye unaona ukioa, of which according to mimi, ukioa kuna hiyo time.
Mhm. Mm. Mhm.
Wewe na Na mtu wako.
mtu wako.
You are having a good time together. Kuna hiyo peace of mind. Of which utakaa kuna panda shuka.
Which peace of mind, bro? Unapigiwa makelele kama mtoto mdogo.
Okay, ndo nasema, sikiza, sikiza, sikiza.
Yaani katoto uliokota ukatoa kwao, kakakuja kwako, kana kupigia makelele.
Hey boss, niko na hasira.
Kama nani? Kwangu, we, iwezi.
Hey, uko na hasira buda.
Ati in the name of my wife.
Uko na Sikiza, sikiza, acha nikwambie. Unaona hiyo time, like kuna hiyo peace of mind. Unaona kama mimi. Kama mimi nasemaga, unaona hiyo time nitaoa hadi nitanona. Okay, sijui kai nakwambia ndoa.
Kunona naye utapikiwa. Bro, ujue kupikiwa naye utapikiwa unone.
Lakini
Lakini akili inafanya mkazi mara ngapi?
Mara mbili.
Mbili.
Lakini na wewe hufai kutafuta dem mwenyewe ati ako idle. Tafuta mtu mwenye ako kazi kivyake.
Hata afanye kazi.
Ako kazi huko hivyo, mnapatana jioni.
Bro, hata afanye kazi.
Umechoka, umechoka.
This generation iko tu hivyo, hata afanye kazi. Kwanza wewe ndio utakuwa unamwambia nini? Ati uko na pesa, si yako na zake. Wewe unajua zako ni zenu, lakini zake ni zake.
Tabu mademu tuambie hapo wala.
Ni kama hapa timu yangu oe, wenye tuko pamoja.
Mimi moja, hata
Ni aje tuko pamoja?
Mademu.
Mimi nanguza point.
Mimi nimejaribu kuwatetea, lakini mimi nimeshindwa. Mimi kama Saimo Maskoti, mimi nimeshindwa kabisa.
Walai.
Nimesurrender ile kabisa.
Sasa simu yangu si tumeshinda.
Ati hamjashinda.
Juu bro, angalia kitu moja hapa hivi.
Lakini next time, next time nataka kukuwa na dem.
Ama tuendeleze hiyo topic kukiwa na dem. Si ndio?
Hiyo topic nataka tuiongee tukiwa na dem.
Lakini mimi wacha tu nisimame na hiyo point yangu aje.
Ndo atuambie aje, ndo atuambie aje. By the way, na prefer dem mwenyewe ako na amekuwa in marriage.
Yes.
Amekuwa kwa like by the way, hiyo by the way in a serious matter. Dem mwenye amekuwa kwa ndoa, ametoka, ame experience hiyo ndoa na akatoka na ame experience time ya huko hivi nje.
Yeah.
Atuambie mbona hivi na hivi inafanyika. Unacheki?
Yeah.
Inaweza kuwa poa sana.
Sawa sawa. Na tukifikia hapo, mazee msinichukulie vibaya. Ni points tulikuwa tunapeana, si ndio? Wewe unajua wanaweza nichukua ati ni kama nagonganga huku nikose kuoa.
Huyu jamaa.
Why? I value women.
Kwani kuonga ni si vibaya.
Na huwezi enda, huwezi, eh?
Kuonga si vibaya.
Yai lazima utoe kutu bana.
Lazima, boss.
Kutu nayo lazima utoe.
Kuna hii nataka nigonjeke kisonono bwana.
Na mchunge bana.
Anataka kigonjeke ni kubaya by the way.
Ni kubaya, ni kubaya.
Ni kubaya huku nje.
Watu tukue keen wakati tunafanya hizi shughuli, si ndio?
Na watu wenye mnaenda nao huku nje. Watu ni wabaya, wasichana ni wabaya huku. Boss. Tawaka moto dragon.
Kabisa. Na juu ya hiyo story, mazee nimeshukuru sana. Yes, tumehave a good time. Wacha tu tuwachie hapo. Na hii it will be like itakuwa na part 2.
Aya, dem.
Tunaweza leta dem, kama wewe ni dem na una feel hii kitu unaweza jitetea kwa nini hatuoi nini na nini, hiyo mada yetu ya siku ya leo, jitokeze na useme unataka kukuja kukaa hapa tuongelelee hiyo kitu.
Usupport.
Utetee pia mademu, useme kwa nini. Kwanza anaweza tuambia kwa nini hawaolewi. Si ndio? Sisi tumejiongea kwa niaba ya vijana, kwa nini hatuoi? Kwa nini ati hatuolewi? Karibu niseme kwa nini hatuolewi.
Hapo umeolewa.
Woi, anyway, wewe sisi si wa kuolewa, lakini kuna wenye huwa wanaolewa, si ndio? Wale wa ile acha nisiseme.
Usahau, sema.
Wale wa simu 2.
CCM2.
Si ndio?
Mimi kwanza maja.
Wa simu mbili pale hivyo, but now stories we are open guys. Kama unataka kushare stories zako unaweza come hivi, si ndio?
Come over.
Ukame over na usikuje sleep over kama wewe ni jamaa. Usijaribu, usijaribu. So platform ndio hii. Yeah, kama kawaida John Muema comedian. Kufikia hapo off motion imewabamba guys. Semeni tu kwa comment section.
Kama imekubamba.
Na muachane na watu confused element kwa watu wa kusupport Arsenal.
We, achana we. Achana.
Mimi hapa hatutaishi na wewe ukiwa confused, ukuwe na msimamo.
Sasa uona mimi nashangaa unasema aje na tunabeba ligi.
Wewe ukuwe na msimamo, mimi sitaki hiyo mambo.
Tunabeba. Unajua sasa hatutaki kelele mingi. Sasa kama mafans wa Arsenal, hawataki sijui story mingi. Ndio tunajua hii ligi tushachukua.
Sawa, juu mko confused. Tufanye aje? Waambie vile utawaambia mimi nikitoka hapa hivi.
Simon Maskoti.
Cheers. Si ndio?
Simon Maskoti, tupatane hapo hivyo.
Maskoti.
Siku ya kesho.
Ni mbaya, ni mbaya.
Adios muchachos. Bye.
JMCTV.